Kyerwa, Kagera.
Uongozi wa mkoa wa Morogoro umesema hautawaondoa wananchi waliojenga makazi ya kudumu juu ya milima ya Uluguru na badala yake wataondoka wenyewe kutokana na uharibifu wa mazingira watakaoendelea kuufanya. Akizungumza na baadhi ya wananchi wa kata ya Luhongo, manispaa ya Morogoro, katibu tawala wa mkoa wa Morogoro Dr. Musa Ali Musa amesema ili wananchi hao waweze kusalia juu ya milima hiyo ni muhimu kuzingatia suala la utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji. Tupate taarifa zaidi na Remi Yasinti.
Wingi wa maji haya ni ishara tosha ya ilivyokuwa miaka ya nyuma juu ya milima hii ya Uluguru ambayo kwa sasa inatishiwa na shughuli mbalimbali za kibinadamu ikiwemo kilimo pamoja na ukataji wa miti.
Katika miradi mlioletewa mengine ni ya kupanda miti.
Serikali mkoani Morogoro inasema badala ya kuendelea kuvutana na wananchi hao, ni muhimu wananchi wenyewe wakachukua hatua ya kurejesha uoto wa asili ulioanza kutoweka juu ya milima hiyo.
Yale mategemeo kwamba iko siku mtahama huku, hamuhami. Maana mlikuwa mnasema tunaogopa tutahamishwa. Sasa kile kitu hakipo. Lakini ili tusihame, maanake mnajua hata kama serikali itasema haitokuhamisheni huku, itafika pahala kama tutaharibu mazingira, nyinyi wenyewe mtahama. Au uongo? Kwa nini mtahama? Kwa sababu huku mlichokifuata hakiko. Sasa hakuna mti, milima vipara, maji hayapo, mtakaa huku.
Hapa mbinu mbalimbali zikiendelea kutumiwa ili kubadili shughuli za wananchi hawa kwa kutegemea misitu kupata kipato, na badala yake ufugaji na upandaji miti ya mikarafuu unaonekana unaweza kurejesha matumaini ya utunzaji wa mazingira.
Karafuu na miti ya viungo mengine tuendelee kuipanda kwa wingi katika haya maeneo yetu.
Hii milima ya Tao la Mashariki ni ya muhimu sana kwa sababu ukiangalia kiuchumi, karibu asilimia 25 ya Watanzania wanategemea maji yanayotoka katika safu ya milima hii.
Baadhi ya wananchi wenyewe wanaona mikakati hiyo ya serikali inaweza kurejesha misitu iliyopo juu ya milima ya Uluguru kama ilivyokuwa hapo zamani.
Nashukuru sana kwanza Tao la Mashariki kutuwezesha hii miradi kwa muda mfupi sana, angalau kidogo uharibifu wa mazingira umeshaanza kupungua.
Remi Yasinti, TBC, Morogoro.
Taasisi